Ukishindwa kujua kosa katika hizi sentensi tano ambazo nitazitoa, basi wewe bado haujajua Kiingereza vizuri na inabidi urudi darasani ili uongeze ujuzi wako wa Kiingereza. Sentensi ya kwanza, I don't have a money. Nitairudia tena, I don't have a money. Tafsiri yake ni sina pesa. Ningeomba uniandikie kwenye comments kuna kosa gani katika hii sentensi. Nakupa sekunde 3. Kama umeshindwa kufahamu, kosa lipo kwenye a. Katika Kiingereza neno money hata siku moja huwa hatuliekei a. A inamaanisha kitu ni kimoja, na money ni neno ambalo kwa Kiingereza tunaita uncountable noun ama nomino ambayo haihesabiki. Unaweza ukasema kwamba pesa zinahesabika, ndio, ila tunachokihesabu ni ile thamani ya pesa. Ila hauwezi ukaenda dukani ukasema nina pesa 2 au nina pesa 3, naomba mayai. Hivyo basi katika Kiingereza hii haiwekewi a kuashiria umoja, na pia hata haiwekewi s kuashiria wingi. Kwa hiyo hautosikia kwa Kiingereza mtu akisema monies. Kama umeelewa haya maelezo, niandikie nimeelewa kwenye chat. Tuingie sentensi yetu ya pili. She or he go to school every day. She or he go to school every day. Tafsiri yake ni yeye huwa anaenda shule kila siku. Nakupa sekunde 3 uweze kuniandikia kwenye chat kosa lipo wapi katika hii sentensi pia. Hii sentensi ya pili ina kosa ambalo ni vigumu kidogo kufahamu kwa mtu ambaye anaanza kujifunza Kiingereza, ila kwa wale ambao wamejifunza kwa muda mrefu itakuwa ni rahisi sana kufahamu. Kosa lipo kwenye go. Katika Kiingereza he au she haiendani na neno go. Siku zote kama umeanza sentensi na he au she na ukitaka kusema go, lazima uongeze es kwenye hili neno liwe goes. Kwa hiyo tunasema he goes au she goes. Na hii inatumika hasa pale ambapo unaongelea mtu ambapo anaenda sehemu fulani kila siku, kila mara ama kila baada ya muda fulani. Nafsi pekee ambazo zinaweza zikaendana na hili neno go ni kama I, we, you na they. Kwa hiyo unaweza ukasema I go, we go, they go na you go. Sentensi ya tatu, naomba uniandikie kwenye comments kosa lipo wapi pia katika hii sentensi. We sell clothes. We sell clothes. Sentensi hii inamaanisha sisi tunauza nguo. Nakupa sekunde 3 uniandikie kosa liko wapi katika hii sentensi. Kwenye haya maneno kuna neno moja ambalo lipo katika makosa. Kosa lipo katika hili neno sale. Kwa Kiingereza ukitaka kusema mimi nauza ama sisi tunauza, tunatumia neno sell na sio sale. Sell inaandikwa S-E-L-L. Sell, na maana yake ndiyo kuuza. Kitendo cha kuuza kwa Kiingereza tunasema sell. Kalili hii kichwani na usije ukaandika makosa katika duka lako. Sentensi ya 4, jaribu kuangalia kama utaweza kugundua kosa liko wapi katika hii sentensi pia. Sentensi yetu ni I want another people. I want another people. Tafsiri inatakiwa kuwa nataka watu wengine. Nakupa sekunde 3 uniandikie neno lipi lipo katika makosa kwenye hii sentensi. Kosa lipo katika hili neno another. Katika Kiingereza ukisema another maana yake nyingine kwa kuashiria kitu kimoja. Na ukitaka kusema watu wengine hauwezi ukatumia another, utatumia neno other.
Other ndio wingi wa another. Kwa hiyo sema other people. Sentensi ya tano ambayo ina neno ambalo watu wengi sana wanakosea katika kuliandika. Kwa hiyo jaribu kuangalia kama utaweza kugundua neno lipi hapa limekosewa katika kuandikwa. Sentensi yetu ni dreadlocks are hard to maintain. Narudia tena, dreadlocks are hard to maintain. Nakupa sekunde 3 uniandikie kwenye comments ni neno lipi ambalo limekosewa kuandikwa. Neno lililokosewa kuandikwa moja kwa moja ni neno dreadlocks. Hili neno wengi wanakosea na wanasema dreadlocks, ila linatakiwa kutamkwa na kuandikwa dreadlocks yenye la, dreadlocks. Kwa hiyo ni dreadlocks are hard to maintain, ya kwamba dreadlocks ni ngumu kuzitunza. So katika hizi sentensi tano ambazo nimeziweka hapa, wewe umeweza kupata ngapi? Mimi naitwa Hassan. Kama ungependa kujifunza Kiingereza online popote ambapo ulipo, tuna darasa ambazo tunafundisha Kiingereza online private, kwa kumaanisha unakuwa peke yako wewe na mwalimu tu. Pia tuna groups za bei ndogo kwa mtu ambaye hana uwezo wa kulipia gharama za kufundishwa private.